Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii ni IBN TV Africa, kioo chako bora kabisa cha maadili. Jina langu ni Hemedi Lubumba. Kwa mara nyingine, kwa heshima na kwa taadhima kubwa, na kualika katika mfululizo wa vipindi maalumu juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Tuko hapa na mchambuzi mbobezi wa masuala ya kijamii mzee wetu Istanbul, tukizungumzia harakati za Imam Hussein katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na hii ni sehemu ya 10 katika mfululizo wa vipindi hivi. Hivi ni vipindi mutawalia tukikuletea mafunzo kadhaa ambao mwongozo wetu ni Imam Hussein, ni mafunzo ya Uislamu, mafunzo ambayo bila shaka yanalenga kukujenga wewe, kujenga uelewa mpana, maarifa mapana juu ya maisha yako kwa ajili ya mustakbali wako hapa duniani, lakini vile vile kwa ajili ya akhera yako. Kuwa nasi katika dakika hizi ili tuweze kusikia lile ambalo tumeweza kuliandaa katika siku yetu ya leo. Na leo tutatizama usimamizi wa mali za umma ambao ni vitu muhimu sana, na utaona jinsi gani vinahusiana vile vile na haki za binadamu na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Karibu sana Shehe, mzee wangu, karibu sana, labda uweze kuwasalimu watazamaji.
Shukran sana. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu mlioko pembezoni mwa televisheni zenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Karibuni katika makala mengine ya kipindi hiki.
Sasa mpenzi mtazamaji, kukumbusha tu katika sehemu ya 9 tulimtizama Imam Hussein alayhi salatu wassalam kama kigezo chema ambacho tunapasa kuweza kukifuata na kuiga mwenendo wake, na ukizingatia harakati zake na jinsi gani alivyoweza kusimama kidete kuweza kupinga na kuikataa dhulma na kuchukizwa na dhulma. Kwa hiyo katika sehemu hii ya 10 tunatizama usimamizi wa mali za umma. Mzee, tunafahamu, tunasoma Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salatu wasalam, baada ya kuingia kupata ile mamlaka kushika serikali kuu ya Waislamu katika zama zile, moja ya mambo aliyashughulikia ilikuwa ni swala zima la kutizama umma na mali za umma, na kuna mengi ambayo yalikuwa yametokea, lakini imamu akajaribu kutaka kurudisha hali mambo katika mstari uliokuwa sahihi. Na tunaona hata baada ya kuondoka Bani Umayya, bilkhususi Muawiya na Yazidi, bado walichangia katika kuhakikisha kwamba mali za umma zinaharibika. Na hata tunapoona vita Imam Hussein alayhi salatu wasallam kupigwa vita, mali zile zilizotumika badala ya kuweza kustawisha jamii ya wanadamu, jamii ya Waislamu, mali nyingi zilipotea, watu kulipwa kuandika habari za uongo, waandishi wa habari wakalipwa, mali zikateketea ili tu kuweza kuidhoofisha haki. Hebu tuzungumzie kwa mtazamo wa Uislamu, kwa mapana yake, unazungumzia nini unapokuwa na dhamana ya umma katika level yoyote ile?
Shukran. Mimi nafikiri umeanza mbali mbali, kwa maana ya kuwa umeacha kigezo kimoja kikubwa huku nyuma ambacho kitafinika yote haya,
Ndio yote
sababu mfano bora ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Na Imam Ali alayhi salam, lolote alilofanya alikuwa ni kigezo chake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuwa anaitwa Al-Amin ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Kwa nini ilikuwa jina hili la muaminifu mpaka wasio Waislamu walikuwa wanamkubali Bwana Mtume, mpaka kiwango cha kuwa ashapawa amri ya kwa sasa waweza kuondoka Makka uende Madina. Alimwacha mtu nyuma arudishe amana za watu. Je, zilikuwa za Waislamu peke yake? Aliachwa Imam Ali alayhi salam kwa hizi za fulani, hizi za fulani, na yeye akatekeleza akarudisha. Sasa pale ndio chanzo cha uadilifu na uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kigezo cha Uislamu, mafunzo yake na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Anataka mtu akiwa khalifa ardhini awe kama huyu. Je, pale inatufunza nini?
Kwa nini asiseme no, za Waislamu peke yake mimi ndio nataka kuweka? Kwa nini kaweka mpaka ambazo si za Waislamu? Mosi. Pili, mbona alipokuwa sasa ashapawa amri aondoke, mbona kawarudishia? Kwa nini asiseme no, za Waislamu rudisha, hao wengine kwa vile hawaamini Uislamu wachana nao, pesa zao si tushazitaifisha sasa za taifa la Uislamu. Sasa pale kuna mafunzo ambayo ukija kwenye haya mengine ya wakati wa Imam Ali alayhi salam na baadhi ya wale ambao walikuwa wameshazorotesha taasisi hiyo, ndio utaelewa, kwa sababu kigezo ni huyu huko mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na huyu Imam Ali alayhi salam, nimekuambia hakuna mtu kamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama huyu. Kwa hivyo alikuwa kishaona kama mfano, na katika kuweka mfano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtumia Imam Ali alayhi salam kama binamu yake, na mara nyingi kuna hadithi ishasema kwa ni ndugu yake, amemfananisha na Harun kwa Musa. Shanifahamu? Alafu yumo katika hao waliotahirisha tohara iliyotahirika, alikuwemo, yuko katika waliofunikwa lile guo na akaombewa Mungu kuwa bwana Mungu hawa bwana ndio. Sasa na huyo tuambiwa ni mtume ambaye hasemi kwa hawa za nafsi yake, kila kitu asemacho huwa ameteremshiwa. Kwa hiyo palikuwa na sababu ya kufanya mambo yale, na mafunzo ni hao wa karibu ambao ni damu yake ndio waliopokea vizuri zaidi. Tumefahamu? Kwa hivyo ipo majukumu ya kuangalia kama mafunzo gani tutapata kwenye rasilimali, kuzisimamia na kuhakikisha zafanyiwa haki. Lakini je, yupo aliyetaka kuitetea haki ile na kuisimamia haki ile kuliko watu wa ukoo wa Mtume? Haya ni masuala, unajua ndugu yangu Sheikh Ahmed, yako wazi, hayataki mjadala. Kama unaona no, wako waliosimamia kuliko hawa, kwa hivyo Mtume alikuwa hajui kulea. Ndio nakwambia hataki mjadala, ni mantiki. Nataka unatuliza bongo lako tu. Mpaka wamerushwa mali yao hawa, bado wao nakwambia mtu anafika anatoka anaenda kukopa sababu ya mtu kaja kaomba, naye hawezi kumwambia sina, sababu yule kaja kwa kuwa ana hakika nikienda huku sikosi, kwa kuwa ndio ilikuwa kadhia yao ile kutoka mwenyewe Mtume yuko huji kule ukarudishwa. Kwa hivyo akija wao wanataka kuendeleza maadili yale. Kwa hiyo kidogo ningoje, kuna mtu kidogo nilikuwa na pesa zangu nampa, naenda chukua papa atakopesha mahali aje alete ampe huyu. Nakupa mfano katika makala iliyopita, Imam Ali alayhi salam amekwenda kukopa mahali, akifika njiani mwanamke mmoja anamjia anamlilia shida, amempa. Akirudi amwambia Bibi Fatima Zahra kwa bana, nakwenda ninapaa hata kwa Sheikh Ahmed Lubumba, lakini nikifika hapa chini barabara ya Libya hapa anzuka mwanamke mmoja nilia, nampa ile. Sasa na hii ndio daraja ya watu waongofu, watu waaminifu, kusimamia mali ambayo si yao, ni ya umma kwa njia ifaayo, kinyume na hali ilivyo leo. Ndio naona pale nikikuuliza wapi taasisi ya kukusanya zakati, ziko taasisi na mashirika mengi ya kuchukua misaada na ufadhili kutoka nje, tuelewane, lakini hawawezi kuja pamoja hawa kwa sababu ya umma wakaunda taasisi moja kwa ili pato lote tulitie hapa, tujaribuni kuzungumza na kujadili namna gani tutausongeza umma mbele. Hakuna mtu yoyote katika mashirika haya anayetoa hesabu kila mwaka kapata ngapi, wapi, katumia vipi, zikawafaa vipi Waislamu, na sasa hivi akitoa hii hesabu zimebaki ngapi? Sijui, mimi sijaona, si Kenya, sijui huku kwenu, lakini na kama yuko mtazamaji, msikilizaji ambaye anayajua aturekebishe, mimi anirekebishe, kwa sababu aliosema si Sheikh Ahmed Lubumba, ni mimi nimesema. Kwa accountability na hiyo transparency, Uislamu ungekuwa mstari wa mbele. Hakuna mashirika ya Kiislamu yanaoomba aidha Arabuni au kama ni Irani, kama hakuna mtu anayetupa hesabu kapata ngapi, Katumia vipi, zimetufaa vipi, zimebaki ngapi? Sasa ukitaka kumlaumu Sheikh Hemed Lubumba, Stambuli pia hafanyi. Sasa ukiwaangalia wako kama mashirika 300, lakini kuchukua wao wanachukua kwa majina ya Waislamu. Hapewi kwa sababu yake yeye, anapewa kwa sababu ana manufaa kwa Waislamu, maslahi yao yeye anadai anayasimamia. Na najua mimi nasema maneno hayo Sheikh Hemed, baadhi ya Waislamu watanipinga sana, lakini ndivyo ilivyo. Ndio nakwambia sasa tuseme tunyamaze kwa kuogopa wao, au tuseme tumridhishe Mwenyezi Mungu. Sasa yoyote Muislamu anayenisikia popote alipo ambapo IBN TV Africa inaonyeshwa, ajiulize kwa nini Waislamu hawako na uwazi na uwajibikaji kama inavyotakikana. Na ni wepesi sana kukitajwa wengine wasio Waislamu wao kuwa mstari wa mbele kuwaambia wale kwa ndio bwana, ala tuambieni, ila wewe unatoa hesabu. Na Uislamu umeharamisha swa kula mali ya wengine, umma kwa jumla, iwe yatima iwe nani, kula mali yake bila idhini yake yeye mwenyewe. Auqaf, nimekwambia East African Muslim Welfare Society, taasisi walizoacha na majumba walioacha yako wapi?
Ndio.
Kwa mtu anawaambia. Wewe kama Mtanzania hapo ushasikia mtu anazungumza kuhusu mambo hayo? Sasa kwetu Kenya kule aukafu zina kama bilioni 10, property 10 billion. Sasa sikiza maisha ya Waislamu yalivyo. Aulizwe nani sasa? Hapa aukafu hakuna watu wanajitolea kuandika majumba ili yasaidie msikiti au walimu wa chuoni au mayatima au wajane. Lakini kule kuna mtindo kwa kila kitu kinaambiwa wakfu khairi, wakfu khairi, hakuna wakfu ahli, kama ziko chache. Sawa. Na kama watu hawaulizi, anafika wakati inakuwa unapata mfano mtu si Muislamu lakini kachukuliwa hati ya wakfu, kapawa, kachukua loan kama milioni 11 kwa title deed ya wakfu property, na yeye si Muislamu. Sasa suala ni kwa nani kampa huyu, kwa minajili gani? Sheria inaruhusu? Unakuta mali ni ya wakfu, lakini kuna sehemu ya kuuza vileo, bar, night club. Sasa unaposikia Waislamu wanalia dhidi ya wasio Waislamu, na uwe unajua mambo kama haya, unakuwa unawaangalia kwa alama ya mshangao, kwa jamani, wacha hayo, mnajua haya mengine huku nini. Sasa kwa mfano kule kuna 10 billion worth, kama naweza kumpa huyu si Muislamu title ya Muislamu ya wakfu achukue milioni 11 loan. Kwa nini hazitumiki hizi hati kuchukua loan kuendeleza vijana badala ya kuwacha wawe na siasa kali waingia? Kwa nini hakuna mikakati? Ni kwa sababu wasimamizi ni wale big five nimekuambia.
Ndio.
Waelekezaji njia wa dini hawajawajibika ipasavyo na hawapendi kama mimi niseme hivi. Hata kule kwetu ni hivi hivi. Mimi nayaongea haya kwenye maredio wanaitwa talk show, nasema na najua haipendezi kwa sababu nikimaliza tu kusema vipindi vile vijavyo cha tatu utaona presenter anakwambia Sheikh, samahani bwana, kile kipindi leo haitawezekana. Alafu atakupa sababu nyingine ambazo yeye anakuunderestimate, anakutweza fikra au ufahamu wako. Anaona hutojua leo, wajua kuna kipindi kimelipiwa. Sasa anakuondoa kihikma, upatikane tena. Iko demand, kuna kilio kwa watu kwa bana, yuwapi Sheikh Hemed Lubumba bwana, tunataka tueleze ni wale dea kidogo, kwa sababu zisizoepukika ya nini hatuwezi kumpata, lakini inshallah tutawasiliana naye. Na hawasemi kweli kwa bana bosi kasema huyu basi bana, kwa sababu kuna watu wamempigia simu wanamwambia huyo jamaa ataharibu, anasema maneno ataleta balaa. Sasa kwa hivyo iko haja ya kusimamia Maslahi ya watu kwa kutumia hazina, na ni katika vigezo vizuri sana vya watu kama wataweza kuandika ana nyumba 10, aseme hizi mbili zisaidie Waislamu, lakini kunatakana uwazi na uwajibikaji.
Ya watu.
Ili jambo hakuna. Sasa watu wengi hata kama wanacho wanaogopa kutoa. Kuna watu ambao wakipewa, kama Sheikh Stambuli akipewa akisema oh, niko na mayatima, ni akapawa dola 10,000 au 5,000 kwa Sheikh, basi utasaidia. Hazifiki. Akifika tu Mombasa anaoa mke wa pili. Yani sijui kwa nini inakuwa ukiongezewa tu pesa wewe unafikiria kuoa. Na haya ni mambo Sheikh Hemedi mimi napenda sana kuyaangalia ndani. Unajua hata dada zetu, mama zetu, twendeni mbele na nyuma jamani, wanao mapungufu yao,
Ndio. Ndio.
lakini wana ubora wao. Si rahisi yale wanaotufanyia. Tunapaswa pia kuwaheshimu, tusitumie hii mathna wa thulatha wa rubaa kimchezo mchezo.
Mchezo mchezo.
Ndugu zangu, tafadhalini, hakuna alosema watu watakwenda kinyume na kauli ya Mtume, lakini twendeni ndani kwenye ile kauli, sio kwa kuwa ukiona tu ukipenda unaoa. Ina masharti yake yale mambo, sio unaongeza tu. Unaweza kumshauri huyu aliyoko kwamba bana, mimi naona yule ni muoe kwa sababu kadha. Unaweza kushauriana naye. Arrijalu qawwamuna, una jukumu juu ya mwanamke. Sasa umemchukua huyu kwao, alikuwa msichana huyu kakuzalia, ni ndio ni wajibu kwake, ni faradhi kwake kuolewa na nini, lakini basi hata ihsan hukumbuki alivyopitia huyu, mwangalie mpaka mwili wake ulivyoharibika kwa sababu yako. Nimekuambia siku hizi wengine hata kusukuma hawajui na hawajui kwa nini hawezi kusukuma. Kumbe ni mipango mengine, anapasuliwa hapa, anapasuliwa, anatolewa watoto tu. Sasa hata huyu ukimwonyesha makruh anakwenda wapi? Au kwa sababu umemfikisha hapa sasa ndio unamfanya vile unavyotaka? Je, kwa Mungu wako wewe utajibu nini? Na tuambianeni kweli, wanao mapungufu, wengine wajeuri, wengine. Lakini sasa unyumba, kama ni ndoa, hata kuku anaweza kuoa. Unyumba kilichomo kwenye hizi kuta nne kinaweza baki humu, tusuluhishe wenyewe, au kitu kidogo wewe tayari macho yamelenga kwengine. Huyu kama ulimpata msichana mkaanza kuishi, huyu ana mapungufu, alafu wana maumbile tofauti na sisi, lakini hawa ni waelekezaji njia mzuri, wanakuzalia, wanakuwekea familia yako vizuri, wanakulelea watoto, wanakuunganisha wewe na jamii yako. Wako ndio wanakomea mapungufu wako ambao ukioa hataki hata mamako umuone au mzazi wako yoyote. Lakini wako wengine yeye anakwenda, yeye anasema nipe kidogo mume wangu mapeni, nitakununulia mama leso hivi na nini. Sasa lakini sisi hatujui kuchagua. Sisi tunakuja kama mtumwa umechukua au ng'ombe umenunua yuko nyumbani hivi hivi. Je, mwangalie mtume tena kama kigezo bora, ndivyo alivyomfanya Bi Khadija. Je, Imam Ali alayhi salam ndivyo alivyomfanya Bibi Fatima. Sasa wewe unamuiga nani? Wewe kigezo chako nani? Mbona wewe huyu unampeleka hivi na wewe unajitia kukiadhiniwa huko msikitini? Ndivyo Uislamu unavyokuambia kwamba wewe ukishamuoa atafuata amri. Na ukishikika ukiwa mgonjwa mbona naoa mke wangu uji kwa sana hapo. Sijui mbona huwa sasa unajua kuzungumza kama mtu mnyenyekevu. Na ukipoa tu ndio yale unaamba, na nikikufikisha ufuoni tu, kama unaona bahari imekugeukia, naona Mungu anatoa mfano umagoti, unanisema kwa lugha mpaka yenu unazungumza na mimi sawa, lakini mwanadamu nikikufikisha ufuoni hata shukurani una.
Ufuoni tu.
Alafu anakuuliza sasa kama swala kizushi, kwa unaona mimi ni gumu kukurudisha kule baharini. Si bahari kwa maana bahari ni fumbo lile. Unaona pale ulipokuwa kitandani nimekupiga na malaria kijimbu kama hichi, naona vile ulikuwa unatetema, lakini ulipopoa unaanza tena, mke akikuuliza mwanangu unakwenda wapi? Ah, wewe nini bana, watu hawatoki kwa sababu wewe nini. Unaanza sasa, sio Sasa je, unaona tabu mimi kuleta mbu mwingine akurudishe kitandani huyu akuhudumie? Au nikufanye kikubwa zaidi, upooze kabisa miguu, utulie wewe sasa, upendeze hata kwa huyo unayemwendea mbio. Lakini ili tusitoke kwenye mada hii, ni mada ambayo ningependa sana kuizungumza kuhusu mama zetu, dada zetu, na nini mapungufu yao na uwezo wao na nini jukumu letu juu yao, ili tuweze kuwanufaisha jamii kwa namna moja au nyingine, tukiangalia vigezo vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Lakini hii rasilimali za umma, rasilimali isiwe tena ni wakfu, alafu rasilimali ni mashirika tu ya kuomba misaada na michango. Kwa nini Waislamu hawana kwa mfano ekari 10 au 100 za ardhi ambao fulani vijana wako Waislamu ambao wanapenda kulima, wacha hao wa mjini.
Ndio.
Baadhi ya mjini wanapenda, wengine wako mashambani lakini hawana la kufanya, hawana ardhi ya kulima, ni kijinusu eka au robo eka. Sasa akiajiriwa kwenye eka 100 kukawa na visima vya maji ya kilimo, visima vya mifugo na visima vya kutumia wale watu. Kwa nini Waislamu hawana mipango hii ya kiuchumi? Kwa bana matajiri ndio sasa taasisi bana. Mimi naona tulimsikia yule Istanbul, wakumbuka yule ndugu aliletwa IBN, alizungumza kuhusu visima aina tatu vya mifugo, vya watu na ukulima. Mimi naweza jitolea kujenga kila mahali pakipatikana watu wanataka kufanya, mimi nitawajengea. Tajiri mmoja tu Muislamu. Kwa hivyo kuna kuja watu wanaleta fikra, no, tuunganeni kama tajiri 10, badala ya pesa zile vile tunazitoa ovyo ovyo hatujui zinaenda wapi. Tuwekeni pesa pamoja, tununue kama eka 100 au tukodishe kwa serikali, kuweko vijana tutie waya hivi, kwa watu wanafuga kuku, ng'ombe kwa maziwa na kilimo kinaendelea. Unajua Sheikh Ahmed Lumumba, unajua kwamba nyanya hata mbovu ukiipiga kwenye ardhi, usiiweke hata maji, itamea. Inakuwa kwaje kwa Waislamu wananunua nyanya? Vijiti vya kuchokorea meno pia wananunua. Minazi yote hii, na unajua kwamba ujiti wa ukuti
Ndio.
ni bora zaidi kuliko yale vijiti mnavyotumia kuchokorea meno.
Ya Kichina.
Sasa basi hata hivi pia haiwezekani. Umenifahamu? Yaani katika rasilimali za umma zisiwe tu ni pesa za kukusanywa ufadhili ama kuomba. Watu waanze kufikiria sasa kubuni fikra ya kuzalisha. Nani kakataza Waislamu kuwekeza kwenye ukulima? Wawe na soko zao, sina kwamba na nidhamu na nini na kila kitu.
Asante sana Sheikh, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salam katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na tunaye Mzee Stambuli hapa, tunazungumzia swala zima la usimamizi na uwajibikaji katika rasilimali za umma, kwa sababu tunatizama kwamba hizi zina uhusiano na haki za binadamu. Mwanadamu anatakiwa kuishi vizuri, anatakiwa kupata chakula, anatakiwa kupata usalama, lakini kama wasimamizi wa rasilimali watakuwa wamepotoka, bila shaka utaona haki nyingi za kibinadamu zinavunjwa, na ndio maana unaona hata Sheikh anazungumzia swala zima la chakula, mahitaji maalumu, makundi maalumu, wajane, mayatima, walemavu, wanafika wakati wanakosa haki zao za msingi kwa sababu rasilimali za umma zinaharibiwa au hazisimamiwi vile ipasavyo. Kwa hiyo utaona kwamba kuna connection au kuna mahusiano makubwa kati ya usimamizi wa rasilimali na utekelezaji na kulinda haki za umma. Hata Aba Abdullah Imam Hussein alayhi salatu wasalam alipokuwa ametoka, ni moja malengo yake kuhakikisha kwamba umma unarudi katika mstari wa kawaida kama ulivyokuwa katika zama za babu yake na baba yake Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam. Mzee wangu, kumekuwa na, lazima tuseme ukweli, tukipata ruzuku zetu tulikuwa ni taasisi tunasimamia maslahi ya kundi kama sehemu ya umma, tulikuwa salama, tunakwenda vizuri. Tukipata ruzuku zetu, mgogoro mkubwa ndani ya taasisi zetu za kidini.
Kimsingi wahusika huwa hawana dini, ni wasanii, wana act kama ni watu wa dini na Neno mwafaka ni wametwalii dini.
Wametwalii dini.
Sasa wanaijua kwamba ukisema hivi atakupa aya fulani, ukisema hivi atakupa hadithi fulani. Mavazi anavaa kama mtu wa dini, lakini ndani ya nafsi yake hana dini. Kwa sababu kama una dini, kitu kikubwa utaogopa ni amana. Sasa haiwezekani kwa ukija ukipewa tu mnaanza mzuzano na mgogoro na hakutendeki kazi. Na haya ndio yanasababisha, ndio unaona kwa mfano sasa walemavu.
Ndio.
Kwa hapa ingekuwa karibu kila nyumba au ofisi ya serikali ingekuwa ina, hata kwenye misikiti kungekuwa sehemu hii ni ya kupandia, kutumia walemavu, ya kutawadhia walemavu. Si kwa kuwa wanabaguliwa, lakini bali wanarahisishiwa ili wengine hawezi pigana kumbo na wao wenye. Pengine mtu kaja anakimbilia kuswali, katawadha ni anataka kwenda, atagongana na huyu. Sasa hao wanakwao wanakwenda kwa mujibu wa maumbile yao. Anaweza kuwa ni mtu ulemavu wake uko kwenye macho,
Watu wenye mahitaji maalum.
kwenye masikio, hasikii. Na vyombo vya habari mnaweka mtu wa dalili ile. Sasa na walemavu wanataka mambo haya kwenye kila ofisi.
Kalimani.
Iko wapi? Lakini sasa tunazungumzia Uislamu. Sasa Waislamu, je, nani kazuia Waislamu kuwekeza kwenye usafiri wa walemavu? Hata kama ni mji mmoja tu ujaribiwe kama majaribio, kuangaliwa biashara hii inawezekana. Walemavu wengi hawatumii usafiri wa kijamii wa kawaida kwa sababu ya hayo yanayotokea. Anaweza kuwa anataka kupanda lakini si mwepesi hivyo. Kwa hivyo anaweza kujiumiza mwili wake kwa sababu mara chombo kitaondoka na yeye bado hajatia mguu wa pili. Lakini kama wana yao na ina dasturi zao, ina kanuni zao, kwa ukisimama mpaka kisha washapanda, uulize washapanda, sasa funga mlango ndio iondoke. Nani kakataza watu kuwekeza kwenye mambo haya? Idhaa, kwa nini ni IBN TV peke yake?
Ndio.
Kwa nini hakuna idhaa nyingine? Na je, mtandao wake ni mkubwa? Kwa mfano redio FM ambazo zinakwenda kinyume cha maadili ya dini na FM zinazoshughulikia mambo ya dini, je, zinakwenda sambamba au moja imezidi mwingine? Ndio hiyo nguvu na kasi. Sasa nyimbo zinazopigwa ambazo ndio hizo video zinazoonyeshwa, ikiwa ndizo hizo zinatumiwa tu Watanzania au wenyeji wa eneo husika, je, kuna mbadala kiwango kama hicho ambacho lao hutaki watu waangalie huku, basi waweza kwenda huku, iko? Je, Waislamu wanacheza duru gani katika kuwekeza kwenye hiyo? Na ina pato lile pia, sababu kuna matangazo ambao mnaweza yachuja iwe si kinywaji cha ulevi wala ni, lakini pengine kadi za simu wanatangaza Vodacom nani. Nategemea usikilizaji wako, ule mtandao wa wasikilizaji wako wako mpaka Ulaya, unakuwa na application watu wana download kwenye Google Play Store. Lakini content yale yaliyomo katika mijadala yana haiba ya kuweza kuvutia watu kusikiza, yana mafundisho, au ni kama ni mtu tu master of ceremony, ana pass time, analeta mada yeye haijui, alafu watu sasa wanakuwa badala kujadili na kupeana mawazo, wanakuwa no, watu wenyewe wanapiga simu kugoana tu na kukejeliana kwenye idhaa, na yeye hana kiwango cha kuweza kuchuja kwa la hiyo hairuhusiwi, anabinya kidude hivi anaonyesha, alafu ndio anamwambia mtu makosa yake nini, anakuwa anashindana naye on air na yule bwana, ngoja ngoja usinikate, wacha nimwambie huyo jamaa aliyotoka hapo, na naona muacha tu. Sasa ipo haja ya uwekezaji na rasilimali, ipo haja fikra ya rasilimali ni nini ipanuke, kwa sababu nimekwambia muhimu wa Uislamu ni kumtoa mtu daraja ya pale alipokuwa na kumweka daraja moja bora kuliko alikokuwa.
Yudhhirahu ala dini kulli.
Ndio madhumuni ya kuja mafunzo ya Uislamu. Kwa hao wamekaa daraja hii muda mrefu, tuwatoe tuwapeleke daraja moja zaidi, na tunaweza yaona haya zaidi Kwenye yale nakwambia yalizungumzwa Habash, Ethiopia, na kina Jafar bin Abi Talib walipokuja wakawa watazungumza walikuwa vipi hali yao kabla ya kuja Uislamu, alafu alipokuja Uislamu tofauti ilikuwa nini? Pale pana mafunzo mapana sana, na inshallah katika makala yajayo, vipindi vijao, tutagusa kuhusu masala yale yalikuwa vipi.
Ndio.
Mfano mwingine ambao ni muhimu sana watu wajue ni kuhusu, kwa mfano kwetu Kenya. Kwetu Kenya yani ilifika wakati masala ya aukafu hizi
Ndio.
kabla ya uhuru. Sasa hivi kuna masuala ya katika tume ya kusimamia wakfu wa Waislamu kuna wanaita mshauri maalum wa serikali ambao kule wanaita mkuu wa sheria, Attorney General, na mkuu wa mkoa wa Pwani yoyote yoyote, awe Muislamu au si Muislamu, wanakuwa ni ex officio member wa Waqf Commission. Sawa.
Ndio.
Lakini hii ina tarikhi yake na khalfia yake. Kwa nini hawa ilibidi? Kwa sababu kule wakfu iliundwa kimkanuni wakati wa utawala wa Mwingereza mwaka 1899 mpaka mwaka 1900 ndio Kenya ilianzishwa Waqf Commission. Waliomba Al-Azhar ushauri nini, wakaelekezwa Cyprus kule, wakapata barua fulani za kuweza kupanga namna gani wakfu utasimamiwa. Kwa hivyo ukasimamiwa, lakini 1900 mpaka 1904 kukawa watu wameanza ubadhirifu sasa wa mali ya wakfu Waislamu. Sasa wazungu fulani wakaandikia governor na sultani kwamba bana, hapa kuna watu ni Waislamu lakini wanachezea mali ya wakfu, na kwa uelevu wetu mdogo sitaona afadhali sisi tuingie, ingawa sisi si Waislamu, ili tuweze kuwazuia hawa kuzimaliza hizi pesa. Wakaruhusiwa wale wazungu, wakawa wao ndio ex officio members kwenye ile. Lakini baada ya muda mfupi tena wakaiba tena wale waliokuwa wakisimamia wakfu, na ni Waislamu na mashekhe wakubwa. Sasa hii kadhia ya kuchukua pesa mpaka wazungu waone lo, lakini jamaa mnavyofanya si sawa, ndio ilopelekea Kenya ikipata uhuru imearithi kutoka serikali ya Uingereza kwa NPC na Attorney General atakuwa ex officio member ili kuchunga zisiibiwe. Lakini hawa waliokuja baada ya uhuru hawajui kama walijikuta vipi pale, hawezi kujieleza. Na Waislamu wengi wana tabia hii ya hamasa na jazba kuuliza itakuwaje hawa ikae kwanza hawa sasa Waislamu, lakini hajui ameanza wapi, kwa kulikuwa na Waislamu waheshimika wastahiki walikuwa wakichukua hizi pesa wakizifuja, ndio wazungu wakaingia. Sasa hao wamerithi kutoka kwa wazungu, kwa hivyo wao pia wamejikuta tu. Wao pia ukiuliza hawezi jieleza kwa nini yumo kwenye usimamizi wa wakfu wa Waislamu. Sasa hivi kuna jopo limechaguliwa linapitia zile kanuni za usimamizi wa wakfu na wanapeleka wanaita nini, fikra zao kwa huyo Attorney General ili ipelekwe bunge ipitishwe kwa hizi ndio kanuni mpya na hili ndio jopo jipya la usimamizi wa wakfu. Kwa hivyo tunangoja sasa, tunawasikiza sasa hivi wanafanya yale mambo ya kuelimisha watu kuhusu wakfu nini. Lakini kitu kinasikitisha kwa upelelezi wangu na uchunguzi ni kuwa inaonekana wakfu uko Mombasa tu, Malindi na Lamu, ingawa wameanza 1900. Huku kwengine kote wao wote wamelenga wakfu huu kwa ufai Waislamu wote, hakuna anayekataa. Lakini basi nyinyi miaka yote hii, hata kama ni kutoka uhuru tu 63, hamujaweka hata kioski hivi wakfu nyinyi, lakini mumelenga huu wakfu huu muletewe ili mtumie. Kwani huko hakuna Waislamu wenye pesa au hawatoi wakfu hao? Sasa hapa kutaleta mvutano mwingine, lakini inshallah tuombe Mungu tuangalie vile yatakwenda, lakini najaribu kuonyesha kwa upana wa hizi rasilimali za umma zaweza simamiwa vipi, alafu huu uwazi na uwajibikaji wa mashirika ya umma ya Waislamu Ambao wanaona wao wanataka kusimamia masala ya Uislamu na mashirika ya kibinafsi yasiyo ya kiserikali ambao wanadai wanawawakilisha Waislamu, panatakana Waislamu watake uwazi na uwajibikaji, wajieleze wale pesa wanatoa wapi, ngapi, wanatumia vipi, zinatufaa vipi, na wakati tukizungumza zimebaki ngapi. Mambo matatu muhimu sana. Bila hivyo Waislamu wanao kila haki ya kuwauliza na kusimama kama Imam Hussein kwa oe, iko wapi pesa yetu? Na kwa nini mnatuweka kwenye kiza, hamtuambii inaendelea nini? Haya ndio mambo ambayo Imam Hussein alayhi salam ilikuwa yanamkera, ndio akaona no, mimi siwezi kukubali ninyamaze, mimi nitasema hata kama nitapoteza maisha yangu. Kwa hivyo ipo haja ya rasilimali za umma kusimamiwa ipasavyo, watu kupanua fikra nini rasilimali za umma. Basi ni wakfu tu upawe msikiti au chuo tu. Umma hauwezi kuwa unanunua mashamba, umma haiwezi kuwa unafungua university, umma haiwezi kuwa unafungua mashule watu wanasomeshwa, na tunatoa walimu kwenye umma wa Waislamu. Na kiwepo ambaye hayuko kwenye umma wa Waislamu ambaye ni mzuri na ana vigezo na vipimo vya kuwa hatoathiri kanuni za taasisi zetu, kwa nini hakodishwi na yeye akaja akafundisha pia? Pengine anajua hisabati huyo na si Muislamu, lakini tunamchukua kwa hisabati. Kwa hivyo hata tuingilia mambo ya Uislamu na kadhalika na kadhalika. Tuweze kusimama, tuwe na taasisi zinasimamia elimu, taasisi za matibabu. Watoto mamama sasa wanaugua presha, sukari, hawajui ni nini. Namwambia mama cholesterol, anasema naambiwa nina hiyo cholesterol. Ukimwambia cholesterol nini hajui. Yeye anajua tu. Sasa mimi nitajuaje ni cholesterol? Naambiwa cholesterol, na mimi nakwambia cholesterol. Ipo haja sasa kama humo vipindi vile. Mimi naangalia sana IBN na naona sasa hivi mnapanuka, mnakuja kwenye elimu zaidi sasa, mnaelimisha watu, mnahusisha na vijana kuwaleta ili wawe na sauti, kwa sababu chombo cha habari ni silaha kubwa sana kama inatumika positively kwa njia inayofaa. Kinyume cha hivyo, wewe inahusika katika kufuatilisha hiyo New World Order na kwa kipande na kuwa na mchango kwenye kuzorotesha hali ya jamii badala ya kuwa inawafaa.
Oda. Okay, asante. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wasalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na tunaye hapa mzee wetu Istanbul. Tunatizama mambo kadhaa ambayo bila shaka ni mazuri na yenye kufanya faida juu ya mustakbali wetu kama jamii, na hapa tulikuwa tunazungumzia usimamizi wa mali na rasilimali za umma, jambo ambalo bila shaka lina uhusiano moja kwa moja na haki za binadamu, kwa sababu rasilimali za umma zinapokuwa zimeharibiwa, hazisimamiwi vizuri, zinasababisha baadhi ya haki za msingi za wanadamu zinakuwa hazitekelezwi, ukizingatia kwamba wanadamu wana mahitaji mengi sana na wanategemea ushirikiano wa pamoja na utendaji na uwajibikaji wa pamoja ili kuweza kufikia matakwa ya maisha. Naona na dakika kama 7 hivi zimebakia, sio na lolote la kuweza kuongeza katika hili?
Mimi kwa hakika sitataka kuongeza zaidi hapa, ndugu yangu Sheikh Ahmed. Mimi kitu nataka kuwaomba watizamaji,
Ndio.
napenda kukumbusha tu kwa tukiwa tunajadili haya haina maana kwa ndivyo tunavyojua kuliko wengine.
Ndio.
Nina hakika kuna watu ambao wanatusikiza, wanatuangalia, lakini tumaini langu zaidi ni kuwa katika tunayozungumza, hata kama yana mapungufu, kwa uelevu na ufahamu wake yule anayetuangalia ambaye anaelewa kuliko sisi, anaweza panua hii fikra. Na muhimu, mtu huwa hachoki kujaribu, ajaribu kukutana na wenzie, wapanue hii fikra, wajaribu kuangalia wanaweza kuitenda kazi vipi. Mfano mmoja rahisi ambao nauzungumza kila mahali ni uzungumza msikitini Udoe, na leo nataka uzungumza. Mama zetu na dada zetu wanapenda kwenda sokoni, na tunajua sokoni baadhi ya watu wanasema ni nyumba ya wenda wazimu. Kuna maneno yanasemwa mule huwezi yasema kawaida. Kuna vituko mule ambavyo huwezi kuona popote. Kila soko ina wendawazimu wake. Sasa njia moja yenye manufaa kwa umma wa Waislamu, iwapo wale vijana ambao aidha kashindwa kuendelea shule au kafeli kabakia hana namna yoyote, Waweza kupewa masharti ya kuswali mara 5 kwa siku ili aajiriwe kazi na msikiti fulani ambao kila msikiti una kioski nje. At least kwa uhaba watu wale wananunua maziwa, nyanya, vitunguu, mkaa, vitu vya kawaida vya kila siku. Wanaleta oda zao jioni. Unaanza na maratibu wa ule msikiti tu, usiende mbali. Wale wataitangaza ile sifa. Kwa ukisha swali alfajiri, vitu vyote viko pale msikitini. Mkaa unajua nyumba gani kilo 2, nyumba gani kilo 5, vinafungwa vizuri kwenye mifuko, value added, mfuko mzuri unaandikwa Muhammad hivi au Imam Hussein hivi au Sayyidina Ali hivi, tomatoes, Bibi Fatma onions. Una supply majumba ya wale maratib. Ikifika saa 4 wewe umetulia, ushamaliza kazi, na yule mama umemnusuru, hakufika sokoni kusikia maneno ambayo hafai kusikia. Heshima yake ameiweka, viko mlangoni kwa nidhamu, bei na huduma ya Kiislamu, quality ya Kiislamu. Salamu alaikum, alaikum salam mama, vitu vyako hivi nitilie sahihi hapa. Anatia sahihi. Jioni kuna kina dada pia, mwingine amewachwa, mwingine amefiliwa, wanazunguka wanakusanya zile fedha wanazileta msikitini. Lakini CV, karatasi yako ya kukupa kazi ni swala mara 5. Ikifika saa 4 we kama uko na 50,000 mfukoni ni mbaya. Sasa kama mkaa hakuna hapa, siuagizie kama ni Muhenza wapi uletewe uuze hapa, na yeye yule umpe. Pengine yule anauza 8,000, umenifahamu, au 10,000 mkaa wenyewe gunia. Wewe unajua kama ni kilo 60, mimi nikiuza kama 600 kilo, haya fanya ni elfu ngapi unapata? Sasa ukimpa nusu ya bei, ingawa yule anauza 10,000, wewe unampa 15, atakasirika yule mwenye mkaa. Na unamwambia kwa mimi hapa napata faida zaidi kwa sababu Uislamu hauniruhusu, mimi naona afadhali nikupe nusu, mimi nichukue nusu, ili na wewe ujiendeleze kule pia. Sawa. Mwingine anakuletea chooko, mwingine analeta haragwe, mwingine analeta unga wa mahindi au makopa huu wa mihogo. Kuna watu wanayataka wimbi. Sasa unajua wapi unapatikana, anakusupply na wewe in return, kama una pesa kumlipa, unampa nazi, vitu vinapatikana huku, samaki wa maji ya chumvi, yeye anakuletea samaki wa maji baridi. Sasa haya ndio mambo yanatakana, ni fikra iwemo kwenye Waislamu waweze kufanya. Na kama unajua Muislamu anaendelea, kwa nini hamuongezi mtaji ili apanuke zaidi ule, lakini mumpe fikra ya kwamba ajiri vijana fulani, lakini kwa kigezo kuwa wanaswali mara 5. Usiwatangazie, waangalie mwenye alafu mfuate mmoja. Sheikh, unafanya kazi wapi? Ah, wallahi mimi mpaka sasa hivi sina tena, mamangu mgonjwa. Wewe nishakuona sana hapa msikitini. Mimi niko na kazi fulani, utanifanyia hivi, utapata hivi kwa siku. Na usifikirie wewe kuchuma, fikiria kupanua jamii. Kwa hivyo wewe faida pata, lakini usipate faida kama unakuwa kama sasa mtumwa wako. Yeye pia mwache afurahie ile kazi anafanya kwa tabasamu.
Sio faida za kibepari.
Kiislamu hairuhusu. Ndio nikakwambia kwamba quality ya chakula, nidhamu na bei. Ndio nikakwambia huwezi nunua kitu 200 wewe ukiuza 10,000. Haikuruhusu Uislamu. Na Uislamu una hikma yake. Ukiuza sema cha 200, ukisema no 300 ili utie 100 juu, wewe utauza vingi kuliko anayeuza 2000. Yule ikifika jioni akute wewe umemaliza container, yeye bado container itakwenda mwezi mzima kwa bei yake. Sasa wewe kwa mwezi wewe utauza container 10. Sasa pesa utakopata kwa container 10 utampita huyu ambaye akimaliza container pengine vingine vishaoza hata hakupata faida. Lakini huioni kwa sababu hakuna ufafanuzi wa haya mambo. Ndio nikwambia ni rahisi kuyasema, ukiambia hebu Sheikh tufafanulie ikoje, inakushinda. Sasa matumaini yangu kwa hizi dakika, wale wametuangalia wako watu ambao ni wajasiriamali wa mambo ya kiuchumi nini, Wanajua huyu ameleta hii idea kweli, mimi nikipanua hivi alafu namjua mtu fulani naweza chukua hata mkopo nitaianzisha hivi. Ndio naona naitia kwenye idhaa ili yoyote aliyepo popote anaelewa Kiswahili ajue kumezungumzwa nini, yeye ajaribu, si lazima arudi kwangu tufanye mimi na yeye. Yeye ajaribu kule. Kuna kijana anasoma uchumi chuo kikuu au yuko college tu ya kawaida polytechnic, anasoma mambo fulani. Watu wainuane. Nazi hizi vifuu vile vinatengezwa, vinatiwa hereni, inatiwa fedha, inatiwa kitu imitation jewelry, inapendeza, mtu ananunua na ajui kama amevaa kifuu. Hivi ndio vitu nataka ubunifu, unavitupa watu hawavijui faida yake. Vinatengezwa vitu vya hapa, cheni mtu anavaa hereni. Haya ndio mambo yanatakana watu wawe wanayajadili namna gani. Nimefurahi sana, nimeona IBN mnaonyesha vijana na mali wanaofanya, wanaotengeza. Kuna kijana mwingine Arusha aliwahi kuniuzia viatu nilipokwenda kutembea kule kwa ndugu yangu Gulam Hussein, walinialika wakawa vijana fulani kwenye chuo chake kile, wakawekwa wengine washafika university wanatengeza viatu, wanunua ngozi kwa Wamasai wazee wao, wanatengeza viatu vizuri sana vya kuvaa na vinadumu.
Ndio.
Sasa wale wanataka kupanuliwa ile biashara, ndio wanasema sasa watu waekeze huko. Sio ukitaka kuwekeza basi lazima ujenge msikiti tu. Saa ingine mnajenga msikiti hata mnavunja sharia kwa yuko karibu huyu akiadhini na huyu, yani hairuhusiwi.
Na hii tuna yani mtaani tuna vijana wanahitaji kusoma, hawana mwalimu, tuna watu ambao wana maradhi wanahitaji matibabu, hawana uwezo wa kutibiwa. Msikiti wetu hauvuji, ni mzima, tunaenda kubomoa msikiti, tunajenga msikiti upya.
Au naona wacha tutoe zulia alijakapasuka linatua jengine.
Zulia. Lakini mtaani kuna wajane, kuna mayatima ambao hata chakula hawapati.
Sasa mimi nakuuliza, nakwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana swali kwenye msikiti magogo na majani ya mtende, na hadithi inasema kwamba kukinyesha anasujudu juu ya tope.
Tende.
Haya mengine mumeyatoa wapi? Ya marumaru mpaka taa inakuja mpaka karibu na imamu hapa ili uione imejaa mavio vio hivi. Hii imetoka wapi? Unamwigiza mtume yupi? Sasa yeye alipokuwa anaacha msikiti huko kwenye magogo na majani ya mtende, alikuwa hana fedha ya kununua hata majani, manake pasha biashara yote ya mazulia inapita Maka. Sasa ilikuwa inashindwa hata ya kununua majamvi ya ng'ongo pia. Ndio nakwambia sasa, si taarifa, ni aliyomo kwenye taarifa. Sijui mnaona ya inasema nini. Hapa ndio sisi huwa tunafeli, na ndio naona wale wanaotuangalia saa nyingine ndio wanakuja, no, ile ni Uislamu ile. Sasa mbona kafanya huyu ambaye si Muislamu? Kumbe wewe unaijua hii ni Uislamu, mbona sija kusikia ukiyazungumza? Mbona sasa paka kafanya mtu ambaye si Muislamu? Wale wanatuigiza sisi wale. Swala langu siku zote, na leo naliuliza hapa IBN TV Africa, kubuni uwezi, kuiga pia inakushinda.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein katika kulinda na kutetea haki za binadamu, na nilikuwa na mzee wangu Stambuli hapa, tunazungumzia mambo kadhaa, na kweli ni mambo muhimu sana katika mambo ya rasilimali na kuweza, kwa sababu Imam Hussein alayhi salatu wasalam alikuwa ni amejitoa na alikuwa anatetea haya ambayo tunazungumza, alitaka ule ustawi, na ndio maana utaona hata statement zake katika hotuba zake unaona kabisa analenga kumnyanyua mwanadamu, kumtoa pale alipo, kuweza kumrudisha katika ule utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameulenga. Hatuna la ziada, naona muda umetuishia. Nimshukuru mzee wangu Stambuli kwa kuwa nasi hapa, na niwashukuru wale wote ambao wameweza kuchangia sisi kuwepo hapa na kuweza kufikishia haya ambayo tumeweza kukufikishia, hususan mpiga picha wangu Bwana Ipiana na dada yangu dada Sajid Rashid, mwandaji wa vipindi. Na nikushukuru wewe mtazamaji ambao umetenga muda wako kwa ajili ya kuendelea kututazama na kutusapoti katika vipindi vyetu. Mimi ni Hemedi Lubumba na kusihi kuendelea kutizama IBN TV Africa, kioo bora kabisa cha maadili. Kwaheri.